Watumishi wawili wa serikali wanashikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo kwa kosa la kuandaa nyaraka bandia za uhamisho pamoja na kupokea rushwa. Taarifa ya kutoka Mwanza inasomwa na Samson Charles.
Akizungumza na EATV saa moja, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Ernest Makale amesema kuwa watuhumiwa hao walikamatwa Januari 31, ambapo wote wawili ni watumishi wa serikali na kuwataja kuwa ni Magusi Richard Isaya, afisa elimu kilimo na mazingira wa halmashauri ya jiji la Mwanza, na Jafet Mikwabe Buchwa, afisa elimu taaluma manispaa ya Ilemela.
Watuhumiwa hao wameomba rushwa ya shilingi milioni 1 kutoka kwa Bi Robi Kegero ili waweze kumsaidia mwanaye kupata nafasi ya shule ya bweni. Huyu kijana alipangwa katika shule za kutwa. Kwa wakaona wachukue milioni 1 kutoka kwake ili wamtafutie shule ya bweni.
Mmoja kati ya watuhumiwa hao, Jafet Buchwa, amesema kuwa amesikitishwa kukutwa na tuhuma hizo ambazo hahusiki nazo, huku akijilaumu kufahamiana na Mugusi Isaya ambaye kwa taarifa za TAKUKURU ameonekana kuwa mzoefu wa mambo ya utapeli.
Huyo mama alipokuwa analalamika anasema atakayenisaidia ili kujua hawa watu ambao wanashirikiana nao kwenye kazi zetu hizi ni nani, akanitaja mimi.
Mimi nafikiri hivi, kwa vile tunapelekwa mahakamani kama alivyosema, basi tusubiri sheria ichukue mkondo wake, kwamba hayo si kweli yaliyotokea na mara siyafahamu.
Uchunguzi umeshakamilika na watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani mara moja kujibu mashtaka yao.